OSTV kwa ajili yako.
Inaitwa OSTV Tanzania, Mohawa Hunter Das Masag name. Shout out sana kwa watoto wazuri ambao anaitaga B ni Finest FLD. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Niko na Wanyamwezi hapa, tunapiga nao story, utajua kitu gani ambacho sisi tunazungumza nao. Shazkid, inua kichwa, ni aje?
E, kama kawa mwanangu.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Mzee, sauti haitoki mwanangu, alafu leo ni siku yako mzee.
Ah, hamna ambayo inatoka tu vizuri.
Ah, uko sawa au sio?
Niko sawa kabisa.
E bana, tupo kipande cha Copacabana au sio? Watu tofauti tofauti wamekuja hapa kwa ajili ya kuangalia the way vile tuna premiere video yako mpya. Idea ya kuizindua, kualika watu tofauti tofauti kukutana Copacabana kuangalia video yako mpya ilitokea wapi?
Ah, ilitokea kwa watu wangu wa karibu ambao na survive nao naishi nao kwenye mazingira tofauti tofauti ikiwemo Chimo Sound, yes, na watu baadhi ya watu wangu wa karibu. Yeah.
Kuna bidada tuko naye huyu, ni sijui nimpe cheo gani hivi, nikupe cheo gani kwa Shazkid? Eh?
Muulize yeye.
Shazkid, huyu ni namhitaje?
Huyo ni shemeji yako, mke wangu.
Yeah. Shemeji yangu, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Fresh.
Umependeza sana.
Asante sana.
Kuna mtu ambaye amekudesign yani kwamba tupia hiki tupia hiki utapendeza au?
Mume wangu.
Kumbe Shazkid, hii ni kazi yako bana, kupendeza kwake.
E, mi ni designer, yani yeye ananidesign mimi na mimi namdesign yeye.
Mmetisha sana, hongereni bana, kapo hii ya kuiga kabisa yani. Unajisikiaje leo mpenzi wako anatambulisha video yake mpya, ametualika, watu wamejaa kuja kuangalia. Kwako wewe ukiwa shabiki namba moja wa muziki wa Shazkid, umeipokeaje?
I'm happy. Na enjoy sana kwa sababu mume wangu nampenda sana.
Una kitu gani cha kumwambia yani siku ya leo?
Nampenda sana ila awe na respect sana kwa mashabiki zake. Sana. Akitaka kufanikisha mziki wake ufike mbali, awe na respect sana na mashabiki zake. Pia hata mimi pia awe na respect kwangu kwa sababu mimi pia na uwezo wa kufanya anachokitaka yeye. Kwa hiyo mume wangu na yani nahisi na sio nahisi kwanza. Natamani awe na respect pia hata kwako wewe na kwa watu wengine.
Hawa wasanii bana waga wana changamoto zile za kwenda kufanya shows, videos kama hizi, wanakutana na watoto wa kike, video kuna kushikana shikana. Hii video ya leo sijaiona, lakini inaitwa Ghetto. Sasa sijajua ndani yake kama ataonekana mtoto wa kike na vitu kama hizo. Kwako wewe kazi yao inakuletea ugumu gani yeye kama msanii wakikutana na watoto wa kike katika show zao au katika video?
Cha kwanza nikwambie kitu.
Niambie.
Na wivu sana.
Niambie.
Na wivu sana. Na wivu sana. Lakini naomba nikwambie kitu. Nimeenda mpaka nimemuelewa. Sawa. Kwa sababu watu wengine ambao wanafanya nao video niko nao. Sawa. Kwa hiyo yani nikwambie kitu, na wivu lakini namuelewa mume wangu sana. Najua anafanya nini. Mimi na mume wangu yani kama Diamond na Tanasha. Mimi tamani kapo ile. Ni kwanza nilikuwa naiangalia ile kapo. Nasikitika sana wale watu walivyokuwa tofauti, lakini mi bado siachi. Sawa. Namkubali sana mtu wangu afu namsupport. Yeye pia ananisupporti. Sawa. Kwa hiyo yani sinaga wasiwasi. Unajua sina wasiwasi.
Kwa unampaga ruhusa kuambia naenda kufanya show na Chingwe, yani wala hata ndaimba. Yani kiroho safi tu. Au unaenda naye kama leo ulivyokuja naye hapo?
Zamani nilikuwa sikubali. Zamani nilikuwa sikubali. Lakini nilivyoenda nimezoea sasa hivi. Sawa. Namkubali mume wangu kwa sababu ana respect na mimi. Yaani ananificha anayoyafanya. Sikufichi, ananificha kabisa anayoyafanya. Kwa hiyo mimi namkubali. Yaani hao wengine hao kama wapo, oho, wanaumia bure.
Nipe tano kwanza bidada. Tisha. Shazkid, hii tunahitaji mwanangu, game ya muziki inaendelea au tunaita vipi? Tunaika position ipi hizi ambazo harakati wewe umeendelea nazo au siwe za kupremiere video na vitu kama hizo, kwa sababu tulikopo tuna challenge wasanii wa kusini kuwa na video lakini kuwa hata watu ambao walikuwa na video wana video mbaya, sio video kali. Na si leo tumeona baadhi ya viclip kwamba itakuwa video kali sana ambayo tutaenda Unaenda kuitambulisha leo. Hii tunaihitaji ni maendeleo au ni vipi?
Of course yani maendeleo kwa kwangu mimi pia, hata watu ambao wataona ambacho nimekifanya, unaona, wataona jinsi gani tunatakiwa tufanye, jinsi gani tunatakiwa tupambane. Mimi mwenyewe nimekaa muda mrefu sana sijafanya video. Kwa hiyo inaiona kama video yangu ya kwanza, sawa. Kwa hiyo yani kuna kitu kikubwa sana nakiona mbele. Yani ni maendeleo makubwa sana ambayo yanafuata mbele, kwa sababu kama naweza kufanya kitu kikubwa kama hichi huko mbeleni lazima sitaweza tena kulose tena kurudi nyuma kwamba hii ndio itakuwa ni basi, hamna. Na nilichokipanga kwamba saizi nitafanya audio video, audio video, audio video. Nitakayoona kwamba hii inahitaji ku launch na launch kama kawa. Nitakayoona kwamba hii labda iende hivi hivi watu waipokee sawa, yani hivyo. Of course hamna shida kuhusu hilo. Yani haya ni maendeleo ambayo hata wasanii wengine wakiona kitu ambacho nakifanya nao wataiga hiki ambacho mimi nakifanya hivi ili tuweze kuendelea vizuri zaidi. Mimi napenda kitu kizuri kwamba kama mwenzangu amefanya kitu kizuri nimpe sifa. Kwa hiyo na wao wanatakiwa waangalie wapi Shazkid amefanya hivi ili na wao wafanye kitu kizuri, waboreshe pale mimi nilipoishia, wao waboreshe, na mimi kesho nikiona niwe na hasira nifanye zaidi ya pale ambapo wamefanya wao. Kwa hiyo ni hivyo.
Before tujaenda kuiangalia video au siwe, kuna changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati mnaitengeneza video ambayo leo hii imetukutanisha hapa kwa ajili ya kuiangalia?
Video cha kwanza, yani cha kwanza video itaka kutuletea msiba.
Yeah?
Hii video itaka kutuletea msiba. Kwa sababu nakumbuka siku tunatoka studio tunaenda kushoot. Tulipanda pikipiki moja, unaona, alikuwa mimi director na dereva mwenyewe mtungo.
Mtungo yani au mshikaki.
Kwa baada ya kufika sehemu fulani maeneo yale ya Shangani pale, Chimo alikuwa ndo amekaa mwisho, director Chimo amekaa mwisho. Si unajua ile kwamba unatakiwa ujisogeze mbele. Sasa katika kuinuka ile aliinuka vibaya, akabinuka mara tatu. Yaani alibimbilika mara tatu. Mimi naona nimegeuka hivi nyuma namuona kabisa. Yaani pikipiki ipo kwenye mwendo.
Pikipiki ipo kwenye mwendo.
Bahati nzuri hakukuwa na gari nyuma wala pikipiki ambayo ilikuwa inatufuata kwa nyuma. Ila tulipata hasara, betri ya kamera iliharibika. Bahati nzuri hatukubeba PC, PC nilikuwa nimekamatia mimi na kamera pia nilikuwa nimekamatia mimi. Ila simu yake iliharibika, betri ya kamera iliharibika pia. Yani hivyo naye mwenyewe aliumia sana, lakini pamoja aliumia, unajua ingekuwa kama ni mtoto tu wa kike ilibidi ameenda hospitali au amerudi nyumbani kulala. Lakini yeye mwenyewe anasema yeye ni mwanamichezo. Yaani anasema mimi nimecheza hadi mieleka, kwa hiyo nilivyobimbilika nimeona kitu cha kawaida tu. Lakini nikamwambia ndugu yangu, kama hauko sawa ni bora kwanza tuende tukafanye check up alafu tuendelee na video, maana mambo ya video yapo tu. Unaona, wakaanza oh, Shazkid anataka kunitoa kafara, anataka kunitoa kafara. Sana kutoaje kafara na wewe ndo director eti. Kwa hiyo changamoto ambayo tuliipata ya kwanza, ya pili katika ubebaji wa vitanda, maana ile video tulihamisha vitanda tukapeleka hadi beach. Unaona? Yani changamoto iliyotokea, jamaa wa Guta. Guta tulimkodi, siwezi kuficha. Nilikutana naye nikamwambia mimi nina shilingi 5,000 tu, lakini nataka vipeleke hivi vitu mpaka wapi? Makonde. Umeona? Lakini mwisho wa siku location zikawa zinabadilishwa vile vitanda na nini na kochi ile haijashushwa na vitu vyote viko mule, tunambadilisha tu twende huku. Yaani inaonekana location hatukuchagua maalum. Mara tupeleke gorofani, mara tufanyaje na vitu havijashushwa. Yule jamaa mwisho wa siku akasema mimi nawashushieni vitu vyenu hapa hapa kwa sababu mmenipa hela ndogo na bado mnanisumbua. Umeona? Mimi hapa siwashi guta, hapa ndo sehemu ya mwisho. Ikabidi nimbembeleze brother na kuomba ni support. Mimi ni yani nikamaliza lugha zote pale. Mimi msanii wa kusini, wewe mtu wa kusini. Mimi sio mtu wa kusini. Mimi kwetu nimetoka Rukwa huko sijui wapi, nimekuja kutafuta maisha yani. Kaona okay sawa. Kwa tunafanyaje? Mimi hapa nawashushieni hapa hapa. Umeona? Kujipapasa papasa watu katoa pale buku mbili sasa hapa sawa. Ndio tukaingia huko chimbo sasa. Tulivyoingia kule chimbo tukashusha vyombo na nini, yeye akaondoka. Sasa katika kuondoka haraka haraka akaondoka hadi na mfuko wa kamera. Yaani unajua amekasirika. Na aliuning'iniza kwa mbele hapa. Nikamwambia, "Blaza, mfuko wa kamera nini bwana? Usinisumbue." Bwana, tukaenda tukachukua mfuko wa kamera basi. Sasa changamoto ikawa inazidi kuendelea kwenye ubebaji wa vitu. Tulikuwa watu wachache. Of course sasa kwenye ubebaji wa zile chaga za vitanda, yani msanii nilitoka jasho ambayo sijawahi kuliona hadi kwenye meno. Yaani unabeba zile chaga, mtu inabidi ubebe peke yako ili tu balance muda nao. Kwa sababu yani kikubwa location Shimo nilivyompelekea idea ikabidi tubadilishe ghafla. Umeona kutokana na nini? Time imeenda. Alafu kamera tumekodi kwa siku moja. Tunafanyaje ili ku maintain muda? Umeona?
Nikamwambia Chimo sikiza, Chimo akatoa wazo, sikiza hapa tusipeleke gorofani, twendeni tukatengeneze ghetto liwe beach. Umeona? Ndio pale kama kuna baadhi ya location umeona ambazo tulikuwa na post tuko beach pale. Kwa hiyo ghetto lilikuwa beach, location zingine tukapiga maeneo mengine ya beach. Umeona? Na pale gorofani sasa muda sasa umeshaenda, ikabidi pale gorofani nikatoa wazo, jamani kwa nini tusiende kumalizia pale gorofani ambapo tulitakiwa tupandishe kitanda tukafanya ghetto? Kweli jamani tumechoka, ndo saa 12. Nikamwambia mimi kwa sababu mimi ndo mwenye video, naomba twende. Tukaenda kule na tukapata kitu kizuri katika sini ambayo ipo kwenye ile video. Hiyo ni sini nzuri mojawapo. Yeah, hivyo. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi, watu kutaka kukata roho, madereva waguta kununa, mambo kibao, yani hivyo. Huku simu za mama watoto zinaingia, huku umebeba likitanda hivyo.
Okay bana, all in all ndo changamoto kwa kila jambo lolote zinatokea, au sio? Naamini kila leo tutaangalia kitu kizuri kutoka kwako, au sio? Na kitachangia game ya kusini. Mtu mwingine, wasanii wenzako ambao umewaalika wakiangalia nao pia watapata hasira, tutafika pale, au sio? Kuna maraia walitamani wawepo hapa Copacabana kuangalia video yako mpya, ila kwa bahati mbaya wapo. Anaangalia vipi mtu ambaye hayupo YouTube, anaipata kupitia username ipi, jina gani?
Tutaipandisha na this night tunaipandisha ni usiku huu. Kwa sababu tukiipandisha sasa hivi watu watashindwa kuja. Mwingine atakaa nyumbani ataingia YouTube hapa sasa hivi ameiona, anavua viatu analala. Kwa hiyo tunachokifanya baada ya kuizindua rasmi video, hapo hapo tutaipandisha. Kwa hiyo tutatangaza napatikana vipi na nini, link itatupwa kwenye ma YouTube na nini, kwenye ma group na nini hivyo.
Bana Shazkid, mimi nikutakie kila laheri, nashukuru sana kwa time yako. Leo tuongee sana, au sio?
Leo siongee sana leo, watu wangu wategemee show nzuri hivyo. Niko na mama watoto, sina stress hapo. Kama mama watoto yuko pembeni na unajua akiwaga mbali na kuwaga na stress kidogo, naona sasa hapa mimi nakuaje. Napendaga huwa nione ninachokifanya na saidiana, ili mradi kesho na kesho kutwa watu wakituona wajue kwamba haikuwa rahisi kufika pale tulipo. Yaani ni kapo ambayo tuna miaka 5 sasa hivi, kwa vijana ni ngumu ya hivyo. Kwa hiyo na enjoy na watu wata enjoy of course leo. Yeah.
Haina noma mzee baba. Eh bana, bimama hongera sana. Miaka 5.
We, unanichukuliaje? Migigi wa Mtwara wewe. Unanichukuliaje? Unichukulie poa poa wewe.
Eh bana, ili limeisha bana. Inaitwa Os Tv Tanzania. Shout sana kwa director anaitwa Faisal. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Os Tv Tanzania kwa ajili yako. Bye bye.
Asante kwa kutazama Os Tv.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.